Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabbi as'aluka bi asma'ika al-jalal wa 'azamatika al-kamal wa bijalalika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kufika katika majlisi iliyokuwa bora kabisa, na tupo hapa katika nchi ya Tanzania katika wilaya ya Mkuranga katika kituo kipya kabisa cha dua cha kuwafanyia watu dua wale ambao wamesulubiwa na mitihani mbalimbali, mitihani ya kishetani, mitihani ya kiadui, mitihani ya kiasadi na mambo mbalimbali ambayo kwa kawaida binadamu huwa anapata tabu kidogo kwa kuweza kupata utatuzi, lakini kama Qur'ani au kama dua mbalimbali alizotufundisha Bwana Mtume ikawa suluhisho kwake juu ya mitihani ambayo anayo. Tukasema kwamba sisi ambao tumefika hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, au wale watu ambao watakuja hapa kufanyiwa dua mbalimbali, au watu ambao katika nchi mbalimbali duniani watakaokuwa wanatuma majina yao katika kheri kama hii, basi insha Allah tuwe pamoja kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim. Amma maudhuyatuna al-yawmi, ama katika harakati hizi za kuweza kuelimishana na kukatazana mabaya, leo tupo katika siku ya ndoto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuweza kutafsiri ndoto mbalimbali za watu ambao wanaoota, lakini leo tutakwenda kuitafsiri ndoto ambayo inasumbua sana kwa mtu ambaye ameota ndoto ile, na ndoto hii inakuwa ni ndoto katika ndoto za kichawi, au ni ndoto ya ubaya, au ni ndoto ya sihri, au ni ndoto ambayo mtu anapoota basi ajue yupo katika mabano mabaya ya kuweza kufanyiwa uchawi na uadui mkubwa katika maisha yake, kwa sababu ni ndoto ambayo inayokwenda katika kudidimiza uhai wa maisha yake, katika kuhangaika kumfanyia ubaya ili mradi asirudi juu katika maisha ambayo anayoishi na kutegemea kupata maisha yaliyokuwa dhalili kabisa, na akawa amepata tabu za mbalimbali katika dunia. Ni ndoto gani? Leo tunakwenda kuizungumza ndoto ya sha'run thaqiyatun, mtu kukatwa nywele katika usingizi wake, au mtu kuja mchawi au akaja jini akaweza kuchukua sehemu ya nywele yake. Je, ndoto ile ina maana gani? Maanake watu wengi wanalala usiku lakini hawajui. Mtu analala usiku, anaamka asubuhi anakuta nywele zake zimechukuliwa. Mtu analala usiku anakuta nywele yake imekatwa. Mtu analala usiku anakuta sehemu ya nywele kuna kipara, yani katikati nywele zimechukuliwa. Na hasa watoto wadogo wanapata tabu katika hali hii, kwa sababu mtoto anachukuliwa nywele hali ya kuwa yuko mdogo, au wewe mwenyewe unachukuliwa nywele hali ya kuwa uko mdogo, basi au hata uko mtu mzima, basi sehemu ya nywele yako inakwenda kuchukuliwa. Lakini wale wanaoichukua si kwamba wana lengo labda la kwenda kuitupa au kuifanyia jambo lilokuwa labda zuri, lakini wanaichukua nywele ile kwa sababu ya jambo la shari. Jambo la shari gani? Wanakwenda kufanya vitu vya ajabu kuyaharibu maisha yako. Tutakuja kuangalia leo katika ndoto hii upana wake mkubwa, ili mradi kila mtu ambaye ana matatizo ya kuchukuliwa nywele yake usingizini, basi anitafute kupitia namba za WhatsApp hizi aweze kujua jinsi gani ya kujitatua. Lakini vile vile anaweza kufika Jumapili tukijaliwa hapa kituoni kwetu Vikindu. Utapanda gari, utashuka Vikindu mwisho wa gari. Ukishuka Vikindu mwisho wa gari, utaulizia kwa Sheikh Salum Damba, patakuwa pana dua kubwa. Hasa dua hii itakwenda kuwafanyia wale watu wote ambao waliokuwa wanasumbuliwa Na matatizo ya kutolewa uchawi au kufanyiwa katika mambo ya kichawi, hasa wale ambao wanaotolewa nywele zao katika aina mbalimbali. Na inshallah tutafanya dua kubwa Jumapili hii, na patakuwa pana vitu maalum ambavyo sina muda wa kuvitaja hapa, lakini tumeandaa dua kubwa. Lakini kwa wewe ambaye uko duniani, nchi mbalimbali duniani, ni wasaa wako na wewe kuungana katika dua hii, kutuma jina lako, alafu ukapewa utaratibu tukaweza kusoma. Lakini kwa yule mtu ambaye anaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, anaishi katika maeneo ya karibu, wilaya Temeke, wilaya ya Ilala, wilaya ya Kinondoni, anaweza kufika mwenyewe Jumapili asubuhi katika dua kubwa. Tutashikamana kwa pamoja kama alivyosema Mtume wa majtama qaumun fi baiti min buyutillah, wakishikamana watu katika nyumba mnamo nyumba za Allah, illa nadhalata alayhi mustaqina, Mwenyezi Mungu anateremsha utulivu kabisa. Kwa hiyo na wewe ambaye utasikia ndoto hii, basi wa kwanza kama uko Ulaya, uko nchi za Arabuni, uko nchi za Asia, basi ni wa kwanza na wewe kusema na mimi shekhe nimeona na mimi nahitaji Jumapili jina langu hili mliombee dua katika huo mkusanyiko wenu ambao mtaufanya pale kituoni kwenu Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Kwa tunawakaribisha watu wote siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 asubuhi dua itaanza. Lakini tunakwenda katika ndoto ambayo tunataka tuelezee. Anna sha'ru saqiya, yule anayechukuliwa nywele zake inakuwaje? Anasema kasratun wa huwa yanfaddu fa innahu yasibu illa ya'mal bil khilafiha. Ndoto hii ni ndoto kubwa kwa sababu imebeba yule anayeota huwa hajui kilichotendeka ndani ya usiku. Yani imefika usiku, wewe hujui kitu gani kimetendeka katika maisha yako, kumbe ni uchawi. Mtu amekuja amechukua ule uchawi, amechukua ile hasadi, amechukua lile jambo, lakini wewe mwenyewe bila kutarajia katika maisha yako unajikuta tu afla wewe sehemu ya nywele imekwenda kuchukuliwa katika aina mbalimbali. Fa in raha, basi mtu akiona tusaqitu min jami'i ma saa bihi alkain au idhaib tilawati ruya ala sha'ri, basi mtu akiona ndoto yake imekusanyika kwamba ameota anachukuliwa nywele zake, ameota nywele zake zinanyolewa, ameota nywele zake zinafanyiwa hilo jambo maalum ambayo jambo lile yeye hajui zimechukuliwa labda zimepelekwa katika maeneo gani. Almar'atin, ikiwa ni mwanamke, au rajul, au mwanamme, sha'raha, nywele zake zile, ala yastabiddu ala sha'ri ra'si min adh-dhadd wal mali wal jaa bizawji walilmar'ati al'udbai, basi mtu huyu ataweza kufungwa katika vitu vinne amevitaja hapa. Jambo la kwanza, ra'si an dhar al-mal, mtu huyu anatakiwa kwanza afanyiwe uchawi wa kukosa pesa. Dhar al-mal, basi anatakiwa afanyiwe uchawi wa kukosa pesa, na maana zile nywele zinakwenda kuchukuliwa alafu zinawekwa maeneo maalum, zinachanganywa na madawa ili mradi awezi kukosa riziki katika hali ya maisha. Lakini hawajui hawa kwamba riziki anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anafanya ili mradi, jambo la kwanza anataka akoseshwe maisha ya hali ya kawaida, na ndio maana mchawi mara nyingi anakuja usiku kuchukua ile nywele. Anajua akichukua ile nywele ile usiku ataweza kufanya yule mtu asiweze kupata nini, kupata mali. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile walmal waljau min azawaji lilmar'ati. Lakini jambo la pili kwa mwanamke hasa anapochukuliwa nywele ndani ya usiku, basi zauji lilmar'ata, kuna matatizo ya ndoa yanaweza yakamfika katika hali yake ya kawaida. Ina maana wale dada zangu ambao usiku wanachukuliwa nywele zao, basi hawa watakuwa wana mitihani ya ndoa. Na unakuta watu wengi sana wanakuambia kwamba mimi shekhe, nimechukuliwa nywele, tangu siku niliyochukuliwa nywele yangu hajapita mume katika nyumba yetu. Tangu siku nywele zangu zimechukuliwa, basi wallahi nimekuwa na nuksi. Mtu anakuja ananiposa, lakini siwezi kupata ndoa. Tangu nywele zangu zilikuwa nzuri, zilikuwa refu hizi, lakini shekhe, tangu siku nimelala nikahisi kuna mtu kazikata, basi imekuwa ni chanzo cha kupata mimi maradhi, chanzo cha nuksi, chanzo cha mitihani, chanzo cha kutokufanikiwa, kwa sababu tayari nywele zangu zimeingia katika mtihani mbalimbali. Walizauji lilmar'ati al'udbai wazawaji lirajuli al'arab. Lakini vile vile mwanamme ambaye atakuwa amenyolewa nywele zake usiku wakati kalala katika ndoto, basi al-arab alwalid alladhi yatahammala bihi fasaqa al-aswadiha, basi mwanamme huyu ikiwa Mungu alijalia labda akampa kizazi au labda anataka ampe kizazi, basi wale wachawi watakachokifanya ni kuchukua nywele yake usiku halafu akamfunga kizazi. Ina maana hili ni pigo sasa La wanaume. Limetajwa pigo la wanawake katika ndoa na mali, lakini pigo la wanaume kuchukuliwa nywele katika usingizi basi linakuwa ni pigo la kuweza kukosa nini? Kukosa mtoto. Kuna watu wanakaa miaka 10, miaka 15, wanaume bado wanahangaika katika kutafuta katika hospitali mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, lakini bado hawajafanikiwa. Lakini usiku labda walichukuliwa sehemu ya nywele. Yani kuna mtu mmoja alilala akaota usingizini ananyolewa nywele kabisa, kipara, na mkasubuhi nakuta kweli yeye ni kipara, na mpaka hivi tunazungumza kama nywele zake hazijaota, lakini hakutafuta tiba. Sasa wewe unaona nywele hazipo, hujui kama lile ni tatizo, na umelala usingizini, basi lile ni tatizo, na tatizo ile litakuja kwa sababu hujui kwamba ile nywele imechukuliwa kwa kheri. Ile nywele haijachukuliwa kwa kheri, imechukuliwa kwa shari, kwa sababu wamekupunguza sehemu ya mwili wako ili wakayafanyia yale mambo kupitia zile nywele zako. Tujue kama mchawi akipata sehemu ya kitu katika mwili, akipata kucha, akipata nyayo, akipata nywele, akipata nguo, ni rahisi kwake kufanya lile jambo, sababu anatumia maneno yale wanaita asmaul kufriya, maneno ya kikufuru ambayo anachukua anachanganya, alafu anatamka, alafu tena hapo inatoka miale ya moto, tena hapo inatoka mabalaa mbalimbali, tena hapo inatoka mitihani inakuja katika maisha yako. Mitihani ile inakuja katika maeneo yako ya biashara, maeneo yako ya ndoa na maeneo ambayo hutarajii kuweza kufanikiwa katika ile hali mbalimbali. Fahasanatun wa sauda, kama wewe ulikuwa ni bora katika maisha, kama wewe ulikuwa labda una hadhi yako, kama wewe ulikuwa labda unapendeza kwa mume, labda ulikuwa unapendeza kwa watu, basi wa sauda wa tula dalilu ala hasni ala hulli, basi mtu wewe atakurudisha uweze kupata sauda, uweze kupata weusi katika kile kiza ambacho wamekiandaa kupitia ile nywele. Tujue nywele ni nyeusi, nywele ni nyeusi ya mwanadamu, na wao wanavyotumia wakinuia kule, wanasema huyu tumechukua nywele hii katika ndoto tunakwenda kumtia weusi. Kwa hiyo ndio hufanikiwi katika kutafuta, katika kupata vibali vya kuishi, katika mitihani ya kupata labda ajira katika nchi ambayo upo, katika sehemu ambayo upo, mitihani mbalimbali. Na sio nywele tu, maanake watakapokuja kuchukua nywele lazima watakuwa wanakuotesha ndoto zile za kichawi, ndoto za kuruka, ndoto za mabalaa mbalimbali. Ndio tukasema kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya Jumapili hii tumeandaa dua maalum ambayo dua ile watu wenye mitihani hii ya ndoto mbaya na mashetani waweze kufika pale Vikindu. Mwisho unashuka gari unaulizia tu kwa Sheikh Salum Damba katika jambo hili tuweze kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi kwamba mambo yaweze kukaa sawa katika mtihani ambao tunao. Lakini vile vile wabayadhatan wa tanna raiha, lakini kuna watu ambao wanachukuliwa nywele zao, wanaziona nywele zile zinaning'inia usiku juu. Yaani mtu kaota usiku anyolewa nywele, lakini anakuta nywele ile inaning'inia katika labda hewa, inaning'inia katika labda nyumba yake, inaning'inia katika mbingu. Yani nywele yake mwenyewe anaiona ile inaning'inia katika mbingu. Basi dalilu ala qabhun halamau idha da'ama ash-sha'ri fi al-manam au sarahani ala al-ihsan au al-wafai ba'da dallat alayhi alfatan tafsiru liman arada al-quwwa. Basi mtu huyu akiona nywele yake imechukuliwa katika usingizi lakini inaning'inia juu, yani anaiona nywele lakini nywele ile inaning'inia na anataka kuifuata aichukue airudishe aiunge katika mwili wake, basi wallahi alazim, basi mtu huyu muqatta'a tadbiru lilahdari wa tafsiri ala ilmi alhadd wa idha kana dhamana alhajj, basi mtu huyu ataweza kukatishiwa. Yani kuna ile mipango ambayo ameiandaa ni mipango ya kukatwa kabisa, yani wamekusudia kuikata mipango yake yote. Na watu wengi sana ambao wanachukua nywele, angalia mipango yao ya maisha ikoje. Ukiwaangalia kihali za kawaida, wale waliotolewa nywele, waliochukuliwa nywele, wanataka kukatwa nywele, maana unaweza ukamwahi usingizini, anakuja mchawi, lakini hafla ukazindukana, akawa hajawahi kuichukua nywele. Lakini kuna wengine wanachukuliwa nywele, na hasa watoto. Umesema watoto ndio inawapata sana, na watu wazima katika umri mbalimbali ambao unakuja katika hali ambayo wanayo. Lakini vile vile wanasema wa man raa, na anayeona jamaatun min ash-sha'ri tawil, nywele zake zimekuja kuchezewa, zimekuwa ndefu. Yani hawa wachawi wanapokuja katika usingizi wanaweza wakaja nywele wakazikata, wanaweza wakaja nywele wakazichezea, wanaweza wakaja nywele wakazifanyia vitu vya ajabu. Kwa mfano vitu vile vikawa vya ajabu kabisa, na zikageuka zile nywele kutokana na hali ya kawaida ikaja hali si ya kawaida. Kwa mfano, labda una nywele ndogo ukakuta nywele zako zimekuwa kubwa kama watu wa zamani vile, lakini kwa una nywele ndogo ukajiona una manywele mengi. Anasema shekhe, hii ni dalili gani? Bima haulatan thuban, zile nywele zinaweza zikageuka ule ukubwa wake, basi zikafanana na nyoka au akageuka nyoka ndani ya usingizi. Yani wewe mwenyewe labda una nywele ndefu kabisa, ukajiona nywele zimekuwa ndefu, amezivuta, basi katika kuzivuta kwao Anaweza katika nywele zile akatoka nyoka. Kwa mfano, kichwa chako hichi kimekuwa hivi, lakini ukaona katika nywele kuna nyoka fulani wanatoka, mfano wa kama zombi fulani, au kama umekuwa kama jini fulani, kama uko katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yani kama nywele zimekuwa sasa, una nywele zako zimekuwa zina nyoka, zina vichwa vya nyoka, yani unajiona una dalili katika mazingira ambayo hatarishi, mazingira ya uchawi kabisa. Wal adami sha'ri ghairi min alhayawanati, na mtu anayefanya ubaya katika ndoto kuchukuliwa nywele, mara nyingi sana anaweza akaona wanyama. Yani kwa mfano mtu amelala usingizini, nywele imekatwa, basi ataona simba, ataona chui, ataona nyoka, ataona vitu mbalimbali, lakini anasema nyoka ndio unaweza ukamwona, sababu nyoka ndio ana bishara kubwa ya uchawi. Mtume anasema man raa thubani fil manami fahuwa min hadimi sihr, mtu akiona usingizini nyoka basi ajue ni dalili katika dalili za uchawi. Kwa hiyo unaweza ukaona hao wanyama ala jadi wa taab, ala jadi wa taab, lakini ukaweza kupata tabu mno ndani ya ndoto. Yani mtu ambaye ananyolewa nywele usingizini anakuwa ni mtu ambaye anapata tabu sana, tabu kulala, tabu kupata usingizi, tabu kuamka, tabu kuwa yani jasho kumtoka katika ndani ya sababu ile ndoto ya kuweza. Hebu niambie wewe sasa hivi kawaida tu mtu akujie achukue kisu anakukata nywele zako kwa nguvu anazitoa, au kiwembe anakata kwa nguvu, au kwa sababu vifaa anavyotumia si vifaa kama mashine, labda unaona mashine ya saluni, wanakuja na vifaa vyao ambao vifaa vile vinakuwa ni maksus kwa sababu ya kukunyoa nywele zako. Wanakuja na visu vya ajabu, vibutu, wanakuja na viwembe, wanakuja, yani ili mradi tu kuchukua ile nywele yako wakaifanyia sihri ambayo wao wanajua jinsi gani ya kuifanya. Fa in kana faqiran rubbama sta'ana wash-sha'ri adhhab al-ain wash-sha'ri sawaid ad-darb. Lakini kuna mtu anaweza akaota usingizini mwake nywele zake zinachukuliwa, lakini ikawa sio uchawi, ikawa kwake ni kheri. Yani wapo watu vile vile, kuna mazingira ya kichawi, lakini kuna mazingira ambayo mtu anaweza akafanyiwa wa watu wakaweza kuchukua nywele, lakini ikawa ni katika mazingira ya kheri. Kwa mfano akapata staghana Allah, Mwenyezi Mungu akampa utajiri. Yani unaweza kuchukua nywele yako katika ndoto, lakini ikawa ile ndoto haikuja katika mnasaba mbaya. Hapa amekusudia kwamba inaweza ikawa ni ndoto ya kupata nini? Staana, utajiri. Wa sha'rul hajbi wa hadhanita laini, lakini sha'rul hajbi, zile nywele kutolewa kimikwala mikwala, kivitisho, basi ujue kwamba wewe utapata staghana, utapata utajiri, wala utapata mali, bali wewe unakwenda kuadhibiwa na washirikina, unakwenda kufutwa ramani yako ya maisha, unakwenda kufutwa ramani yako ya utafutaji katika nchi yoyote ambayo upo duniani, unakwenda kufutwa mitihani ambayo inaletwa sasa inamiminwa ndani ya sehemu, kwa sababu ile nywele ikienda kuwekwa sehemu maalum, ina maana sehemu ile pale basi itakuwa inatumika katika kuamrishwa kwamba sasa hivi muumishe kichwa, nywele ikiinama wewe unakuwa chizi. Sasa hivi amepata ujauzito, nywele tunakuamrisha tia ujauzito upate madhara, unapata madhara. Sasa hivi tunakuamrisha nywele hii nenda katika mwili wake, tia ubaya, tia maradhi. Nywele inafanya kazi ndani ya siku 327 katika elimu ambazo wanatumia elimu za uchawi. Rubama ta'alayhi sha'ri ila thalathatin wa adhimat ar-raqab ya'tilu al-ghurabai mimma yafa'a ka sha'ri al-ibt wal-ghana. Lakini mtu nywele zake ambazo ameziweka katika mapambo mazuri, labda Mwenyezi Mungu amejalia akatumia wanasema akatumia vitu vya asili ikawa nywele yake nzuri, na Mwenyezi Mungu ameumba. Mwenyezi Mungu anasema wala kad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Mungu ameumba binadamu kwa umbile zuri, umbile zuri kabisa, lakini pengine leo umbile lako watu wakalihusudu wewe kwa sababu eti una nywele, kwa sababu eti labda una jicho zuri, kwa sababu eti wewe, yani anakuwa hajui kwamba watu wote ni wazuri duniani, lakini kwa vile ile hasadi yake akaamua nywele ile kuweza kuihusudu, akasema kuna wangapi? Najua usda inaanzia hata pale mtu anapotamka bwana, mashallah, sasa mashallah nywele yako nzuri, lakini anasema nywele nzuri, kumbe huku ndani ya moyo anaumia kwa sababu anaona kwamba wewe labda uko vile, ina maana Mungu alikuumba vile. Sasa wakati Mungu anasema watu wote ni sawa tu, lakini ili mradi kwamba hatutofanana sisi, kila mtu Mungu alivyomuumba mwenyewe anajua kukadiria, lakini mtu anaweza kuhusudiwa kupitia uchawi huu ndani ya ndoto akachukuliwa nywele katika aina mbalimbali. Litifli dalilu ala tula, kama alivyosema watoto kuchukuliwa nywele ni dalili ya mtoto yule kupewa maradhi. Kuna maradhi ambayo watoto wanayapata. Mtoto akichukuliwa nywele anapata maradhi ya kuwa maradhi yale ya degedege, Maradhi ya kuwa anaisikia labda baridi sana usiku, mtoto akawa anapiga makelele, anasema huyo mama anakuja, huyo mama anakuja. Dalili ya kutokulala, mtoto halali, mtoto anakuwa anatemeka, kunyonya hawezi kunyonya. Mtoto wako anapochukuliwa nywele, basi dalili katika dalili hiyo mbaya. Au libatini alqadam, au kutangulia. Yani nikisema kutangulia, maanake mtu ambaye labda amelala usiku, lakini akifumba jicho tu, basi jambo la kwanza wanakuja wale wachawi kabla ya kupata ndoto nyingine, kwanza wanaikata nywele, alafu ndo wanaota ndoto zile za uchawi, ndoto za kurushwa, ndoto za balaa mbalimbali katika aina hiyo. Kaannahu, lakini ndoto hiyo yaqatta ash-sha'r ra'si, kuna mtu anaweza kaona kichwa chake kinakatwa, yani mtu anakata kichwa usingizini, anachukua kichwa tu na nywele, hachukui mikono, miguu, anabakisha bodi chini. Kuna watu wanaota ndoto hiyo, ndio moja katika ndoto ya nywele hiyo. Anasema yaqata ashar rasi yasqutu min ji'atin wa murattibu. Basi mtu akiona ndoto hiyo, kichwa chake kimechukuliwa, nywele yake imefungwa, kimening'inizwa kichwa ndani ya usingizi, hali ya kuwa nywele imechukuliwa ile, basi yasqutu min ji'atin wa murattaba wa iraa almar'ata barqun hammiyu, basi mtu huyu ajue kwamba barqun hammiyu, kuna madhara ambayo yanatengenezwa kuweza kumuhangaisha hasa ndani ya mwili wake. Ina maana mwili wake hapo ushapunguzwa kitu, kimetolewa kichwa na nywele, kabakishwa bodi tu, na akiamka asubuhi anaweza akapata maradhi, wakati mwingine anaweza akazimia au akajihisi tumbo linamuuma au akapata maradhi yale ya hafla, hata kudondoka chini, anaweza hata chini akadondoka kwa sababu ya ile qat'a rasi, kwamba kichwa chake imechukuliwa na nywele zake ndo zimevutwa kwa nguvu, kile kichwa kimetoka. Subhanallah. Wa man raa sha'run hasanatan fa inna rajulun muslimatun sadri ala yakuna alaiha sha'ru fa innahu rajulul bait. Lakini kuna mtu katika ndoto anaweza akaota nywele zake nzuri sana. Hawa nakusudia wale ambao hawana nywele zile wanazozifikiria wao, lakini mtu kaota usingizini amekuwa ni mtu ambaye ana nywele nzuri mashallah, basi huyo ni rajulun salim, ni mtu ambaye aliyesalimika. Kwa hiyo vile vile si kama utishe tu kwamba ubaya, nywele vile vile zina bishara mbili, kuna bishara njema na bishara mbaya. Ndio maana tukasema ndoto zimegawika maeneo mawili, kuna ndoto mbaya na ndoto njema. Kwa hiyo mtu akiota nywele zake nzuri katika usingizi wake, basi rajulun salimun wal hasanatu sha'ri, basi nywele hizi ni nzuri na hazina shaka ndani yake. Fa in yashhada majalis fiha alhaq sha'ri fi almanami kala matil sami'u sha'ri au manamihi wa afadha fala ya'dhur min ma'nahu idha kana sha'ri hukmatan bi dhikrillah. Lakini kuna mtu anaweza kaota watu wapo katika kundi kubwa la watu, watu wale wameshikamana katika raundi na yeye yupo katikati, lakini kila mtu anamsuka yeye kwenye nywele zake. Watu anawaona katika ule usingizi wanamsuka katika nywele zake. Subhanallah. Hawa wanasema shekhe, hichi si kikundi cha kawaida, bali hawa ni watu ambao wamekuja tamilu ila nifaqi, wamekuja kuleta unafiki na kuja mitihani ambayo si kama yule mtu alimpenda eti wanamsuka. Hawa ni watu wachawi, na zile nywele wamekuja kumsuka, maana wanakuja kumfunga rabitul israhiha, wamekuja kufunga yale mambo katika maisha mazuri mazuri juu yake na mambo yake ya kheri wamekuja kuyafanya nini? Kuyafunga. Na hii ndoto hii wanaota wanawake sana, wanaota na wanaume. Mtu anaweza kaota usingizini kwamba kundi la watu limeshikamana, halafu wanamsuka, iwe minyosho, kule kwetu Zanzibar tunaita minyosho, wanamsuka minyosho au wanaita ndizi sijui Bukoba, majina mengi wanamsuka. Lakini kwa nini wakusuke watu wote kichwa kimoja na wewe uko peke yako katika ile ndoto? Na ni wewe ndio unaota unasukwa, lakini watu wengi tena unawajua sura zao, fulani huyu anasuka, mbona anasuka na huyu, mbona anasuka na huyu. Au kwa mwanamume unaona, mbona huyu anashika ananyoa nywele, mbona na huyu, yani unaona watu mukhtalifatil anwani, watu tofauti. Basi fahuwa min hikmati ash-sha'ri hukamai sihri wanakathi ta'ni wal'ardhu fil a'dai. Hawa ni watu maadui, wamekuja kukupa hukumu wewe, kukuharibia maisha, na hizo nywele ambazo wanakusuka si watu wabaya, al-adawata, watu wabaya hao. Wa nuksu alladhi rubbama dallat ar-ru'ya, wamekuja katika ndoto hiyo kutia nuksi na kuyaharibu maisha yako. Subhanallah. Ndio tukasema kwamba lillahi alhamdu kwamba watu wanaota ndoto hizi kuona manywele zinachukuliwa katika ndoto.
Unahitaji ndugu yangu unaonisikiza uko Omani, uko Yemen, uko Egypt, uko Canada, uko Marekani, uko Holland, uko Switzerland, uko Switzerland, uko Australia, uko Ujerumani Magharibi, Ujerumani Mashariki, uko katika nchi mbalimbali, uko Kenya, uko Tanzania, uko Tabora, uko Mwanza, uko Kinondoni, uko Temeke, uko Ilala. Wallahi alazim, wewe na familia yako mujiinue ndani ya siku hii, wiki hii ya Jumapili, muje hapa Vikindu mwisho katika dua ya pamoja. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ya pamoja, tumlilie Allah. Tumeanza Jumapili katika dua ile hapa kituoni kwetu, na tunafanya kazi kubwa kabisa, na watu wanafanya kwa sababu tunajua dua gani tuisome. Tuna dua tumeiandaa kwa sababu ya hii saqitu sha'ri, dua ya kuporomoka nywele katika ndoto. Dua gani? Dua nitakuja kuifanya ndani ya Jumapili biidhnillahi tabaraka taala hapa Vikindu. Panda gari, shuka Vikindu mwisho, ukishuka ulizia kwa Sheikh Salum Damba, itakuwa umefika. Lakini kwa mtu ambaye ana matatizo haya lakini yupo duniani, yupo nchi mbalimbali ambazo umezitaja na nisizozitaja, basi ni wakati wako kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema chake nimeona, basi na mimi nahitaji Jumapili katika kisomo chenu cha wiki, maana tunafanya dua kila Jumapili, tunafanya dua kila Jumapili kwa sababu tunajua Jumapili watu wako free, kwa wanakuja kituoni kwetu hapa, wanaingia ndani, tunafanya dua kubwa kwa pamoja. Tumeanza Jumapili kuja kuona Jumapili tutafanya dua. Tunataka mtu ambaye ana matatizo haya ya kuota kuchukuliwa nywele zake usingizini atutumie jina lake, lakini vile vile aweze kuchangia sadaka yake biidhnillahi tabaraka taala, ili mradi tufanikishe jambo hili, kwa sababu tuna mambo makubwa ndani ya Jumapili tunatarajia, na kuna mashehe mbalimbali watakuwepo hapa katika dua ile, tunashirikiana kwa pamoja na dua vile vile tunatarajia kwamba itakuwa live katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Dua tutaionyesha live biidhnillahi tabaraka taala, lakini wewe ambaye uko mbali utatuma jina lako alafu tutakufanyia kwa niaba. Ambaye unateswa na hawa, washachukua nywele zako, washachukua nyayo, washachukua kucha, washachukua labda nguo yako, washachukua vitu vyako vya ndani, washachukua dhahabu. Ni dua ambayo saqiyatu shahri wal ahlam al marbut, na vitu ambavyo vilivyochukuliwa katika njia ya kuvutwa vutwa. Vimechukuliwa pete, kuna watu wamepoteza pete za dhahabu, imechukuliwa nguo ya ndani, imechukuliwa kucha, lakini zaidi na nywele ambayo leo nimeielezea. Basi biidhnillahi tabaraka taala tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani walyastajibu li waliyu'minu bi. Ukiomba Allah anakupa. Ndugu yangu ambaye upo Zanzibar, ndugu yangu ambaye upo katika sehemu mbalimbali, wakati ndo huu wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao wako mbali, wakati ndo huu vile vile kumlilia Allah. Inna Allah subhanahu wa ta'ala idha arada an ya'dhibaka min shay'in fadallahu al'azim. Mungu akitaka wewe akuoneshe miujiza ya Qur'an, miujiza ya dua, basi unapomuomba bila ya kumjaribu. Maana tusiombe tunajaribu, tunamuomba Allah kwa khushu'i. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Umuombe Allah kwa hikma kubwa na unyenyekevu kabisa. Tatajafa qulubuhum 'anil madaji yad'u rabbahu khawfan wa tamaa. Lazima hofu. Tumwangalie Nabii Zakaria. Mwenyezi Mungu anasema tulimkubalia Nabii Zakaria, alikuwa hajapata mtoto miaka mingi. Innahu kana yusari'una fil khairati, Nabii Zakaria alikuwa akifanya mambo ya kheri. Kwa hiyo sisi, Allah sema mimi Mwenyezi Mungu sikuweza kumwacha Zakaria kwa sababu alikuwa anafanya mambo mema ya kheri. Kwa hiyo na wewe ukaacha waganga ukasema nimeona YouTube na mimi nataka Jumapili nifike Vikindu, basi fika. Nimeona YouTube na mimi nataka, mimi niko mbali shekhe, niko Ulaya huko lakini nateseka na hayo. Ukasema mimi shekhe, naomba na mimi nipe ratiba ya kuingia katika dua ile, na mimi nichangie sadaka yangu, la mradi jina langu litajwe, sababu tutataja majina ya watu mbalimbali, lakini kutumia utaratibu maalum. Ile dua inakwenda, halafu majina tunayataja, huyu fulani bin fulani yupo katika nchi fulani, Allahumma iqbid lahu wa qarari yasta'idhu bil azmi wa qala bil azmi fasubhanaka la ilaha illa anta rabbal izzati salam almutaqatta bijuri. Yani kuna dua yako maalum inasomwa na jina lako ambalo wewe umemtarajia kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale wa karibu wafike mapema, watu ni wengi na watu wengi wanakuja sasa hivi katika dua ya Jumapili. Tunatarajia kwamba Jumapili hii tutafanya maajabu makubwa mno katika kituo chetu hichi cha dua cha Sheikh Sharif Salum Damba biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanatufuatilia, basi namba zetu zinapita, watumie WhatsApp au wapige simu biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imeulizwa na watu wengi sana, dua itaanza saa ngapi? Dua tunatarajia kuanza saa 2:30 asubuhi. Saa 2:30 asubuhi uwe ushafika mkaazi wa Dar es Salaam. Natangaza kabisa, Mkaadhi wa Dar es Salaam, mkaazi wa Kibaha, mkaazi wa Kisarawe, maanake watu wengi wa sehemu za karibu wamesema watahudhuria dua hiyo. Dua tunatarajia kuanza saa 2:30, huo ushafika stendi pale. Pana vijana wa bodaboda, ukiwaambia tu nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba kwenye dua, utaletwa mpaka hapa kituoni kwangu Vikindu. Utapanda gari tushuka Vikindu mwisho. Lakini kwa wale watu ambao wa nchi mbalimbali duniani, wasaa ndo huu katika ndani ya siku 5 zilizobakia hizi kuleta majina yenu na kutoa sadaka zenu, ili mradi tufanikishe kwamba tuungane na hawa wenzetu ambao wako katika nchi yetu ya Tanzania na sisi tuko nje, kwa pamoja tumlilie Allah ili Mungu atufungulie. Miujiza ya Qur'ani inakufungua kokote ulipo, ikiwa uko nchi yoyote duniani, Allah ni mmoja na anasikia na dua inafika. Kwani sisi tunawafanya wagonjwa wako katika nchi mbalimbali na Mungu anajibu dua. Tunafanya dua katika maeneo mbalimbali. Leo mtu yuko Marekani anakuambia shekhe, nifanyie dua, na mtu anafanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba kheri yote inatokana na Allah na shari yote inatokana na Allah, na shari inaondoshwa kwa Allah na kheri inaletwa na Allah. Kwa hiyo sisi tunajua tunafanya mambo ya kheri, kwa hiyo ndio maana Mungu anajibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.